Na mwanamichezo hapa ni Karume, Dar es Salaam, ambapo leo wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club wanafanya tukio la kuchangia damu hapa kwa wanachama na mashabiki wa Simba na baadhi ya wanamichezo wengine pia ambao watawiwa kufanya tukio hili. Lengo ni kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 27 mwezi wa 11, muda ni saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na hivi ndivyo ambavyo wanachama wa Simba wanavyotoa damu pamoja na mashabiki wa soka mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Nataka nizungumze nao walau mawili machache. Bana, vipi ofisa? Wema?
Mambo vipi? Kwema ndugu yangu.
Uko sawa?
Tuko salama.
Pole na hongera.
Asante sana.
Bana, nieleze, wewe umewiwa na nini mpaka kuja kushiriki na watani zako hapa?
Kitu cha kwanza ni jambo la busara sana viongozi wa Simba kuweza kuweka hiki kituo cha kuchangia damu, kwa sababu hii damu inamsaidia kila binadamu yote ile mwenye uhitaji. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Ndio maana mimi nimependa kwamba niungane nao niweze kuchangia damu. Ndio.
Kwenye mambo ya kijamii utani haupo.
Mambo ya kijamii kwamba hii ni shughuli ya taifa zima. Kwa hiyo kwamba ni jambo la heri. Utani bado uko pale pale.
Okay.
Ndio.
Kwa hapo utani mnaweka pembeni, mnasaidiana kwenye issue za kitaifa.
Hapa ni shughuli za kijamii. Utani upo, lakini shughuli za kijamii ziendelee.
Okay.
Ndio.
Jumanne mnacheza nyie, Jumatano wao.
Ndio. Sisi hatuna wasiwasi, kikosi chetu cha Yanga kiko vizuri. Tunategemea kushinda. Sijui sasa majirani wao wamejipanga vipi. Ndio.
Unavyoona wao mnamna wanatoka.
Kwa Simba naona bado kikosi chao kinatia wasiwasi sana. Uwezo wa kutoka ni mdogo, lakini Yanga tuko vizuri.
Okay.
Ndio.
Uwezo wao mdogo.
Uwezo wao bado ni mdogo sana.
Kuna Deborah Fernandez pale.
Akina Debora bado kwamba ni wageni, kwamba bado hawajaonyesha ule umaarufu wa mashindano ya kimataifa.
Kuna mtu anaitwa Lionel Ateba.
Ateba muangalie hata anapopokea ule mpira wa mwisho anaonyesha kuwa na wasiwasi sana, bado hajawa na uhakika na anachokifanya.
Hajiamini.
Hajiamini kabisa, anatetemeka.
Kuna mtu anaitwa Steven Desse Mukwala.
Mkwara bado na yeye shida ndio hiyo hiyo kwamba inawezekana hawana uzoefu wa mashindano makubwa kama hayo.
Okay.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe.
Mohamed Hussein ni mzoefu. Atasaidia kwa sababu yeye uzoefu anao. Lakini sasa wenzake bado wageni ni wengi. Mohamed Hussein sina wasiwasi naye.
Okay.
Ndio.
Shomari Salum Kapombe.
Shomari Kapombe pia naye sina wasiwasi naye, ingawa umri unampungia mkono kwa sababu nafikia muda moyo unataka lakini mwili unakataa.
Nilichogundua wachezaji wa Simba hamna ambaye ana kasoro.
Wachezaji wa Simba kwa mfano kama Ateba, kasoro yake kwamba anapopewa pasi ya mwisho anakuwa anatetemeka, yani hajiamini. Shida iko hapo tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, hongera sana mtu mzima.
Haya, asante sana.
Tuendelee na zoezi hili na Mwenyezi Mungu akubariki kwa moyo wako mzuri.
Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Okay.
Bwana, ni miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya zoezi hili la kuchangia damu Karume, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, na unaona kule pia wako wana michezo ambao wanachama au mashabiki wa Simba ambao wao wanaendelea na zoezi hili la utoaji damu, na niko hapa kuzungumza nao walau mawili machache kupata maneno kile ambacho wanaweza kutueleza. Bana, vipi?
Bila kuchoka kaka.
Bila kuchoka eh?
Ubaya ubwela.
Bila kuchoka.
Ubaya ubwela.
Sawa sawa. Wewe tayari hapo shamaliza? Tayari shamaliza. Bana, nieleze hii namna ambavyo uongozi wa Simba unafanya kwenu inakuwa kubwa kiasi gani?
Tayari. Ni kubwa sana. Unajua hii kutoa damu ni sadaka kubwa sana. Yaani ni ibada kubwa sana. Hususan mimi hapa leo ni mara ya 8. Umeona nimepewa hadi cheti hiki hapa. Ni mara ya 8.
Uthubutu wako hauna kifani.
Hauna kifani. Hata kule nakotoka Lushoto, wilayani Lushoto kule, huwa wananitegemea sana kwa sababu damu yangu ni group O.
Okay.
Kwa hiyo kila baada ya muda wakiwa wanahitaji wa damu, basi sasa Simba Day nilikuwa mtu wa kwanza kuchangia damu. Na hii leo pia nimekuja kuchangia. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye nafanya vitu hivi. Na hivi nafanya kwa nini zaidi? Ukiondolea ile ibada yangu ambayo nilikuwa naifanya siku zote, namuunga mkono sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana umeona hapa niko na bendera ya taifa, lakini niko na bendera za Simba, kwamba hakuna Simba bila Tanzania. Kwa nini nasema namuunga mkono Mama Samia? Ni mtu ambaye amekuja na upepo mzuri kwenye maendeleo kwa ujumla, kwenye michezo na pia kwenye maendeleo ya kawaida, kwamba ukiangalia mambo ya nini, viwanda, utengenezaji wa mabarabara, mameli yanajengwa. Juzi nimetoka Mwanza pale mechi ya Simba na Pamba, nimeona kuna meli inakamilika kujengwa pale, kuna mwendokasi Mwanza, kuna mradi wa nyumba, sijui, yani tuseme Tanzania inapendeza. Kwa hiyo mimi sina cha yani pongezi yangu kwa mama, nikiona matukio kama haya ambayo swala la damu halijalishi Simba, halijalishi Yanga.
Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Ni kitu ambacho yeyote anahitajika apate damu, na mama anaimarisha nchi, nchi inaenda vizuri kwenye michezo, kwenye nini, lakini huwezi kuwa na taifa zuri endapo watu wako hawana afya. Nikisema watu hawana afya namaanisha nini? Kama watu wanahitaji damu alafu hawapati damu, kwa mfano juzi tumepata janga hapo Kariakoo. Sawa? Pole yangu mimi ndo hii hapa. Sina pole nyingine, kwa sababu hata mtu ana mgonjwa pale ukamwambia pole ukampa 100,000 imsaidii. Lakini akipata lita yangu moja ya damu hii inakuwa ni yeye pole, kwa sababu lazima tuokoane, lazima tusapotiane. Haya mambo hayana ukabila, udini wala nini. Kwa hiyo ndio maana umekuta mimi nimekuwa nimekimbilia hapa sana kufanya kitu hiki, na imekuwa ni kawaida yangu, na nazidi kuwaita watu kupitia Mpenja TV waje wasapoti hili jambo, kwa sababu hii ndio ibada kubwa, hii ndio kitu ambayo haiuzwi popote. Umeona bwana? Mimi ningeambiwa damu inauzwa sehemu niende nikatoa hata nipewe milioni nisingekubali. Lakini swala la kutoa damu hapa leo mtu hata niambie chukua juisi hapo, sitakubali, labda kwa sababu juisi tu labda ukiamka ili upate nguvu, lakini damu ni kitu ambacho natakiwa tusapotiane sana. Na mimi nimekuwa nikijilinda kiafya sana kwa ajili ya kujua kabisa damu yangu inahitajika na inasaidia Watanzania wengi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila lenye heri.
Asante sana.
Bwana, hao ni baadhi ya wanamichezo ambao wamejitokeza hapo kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu, ikiwa ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho ambao Simba wanacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tupo Karume na kinachoendelea ndio hiki ambacho nakiona kupitia Mpenja TV.